Wakati dunia nzima ikipambana kuweka sawa haki za wanawake ambao kwa karne kadhaa wamekuwa wakinyimwa haki zao za msingi ikiwemo haki za urithi, maamuzi na sheria za ndoa. Nchini Iraq mambo yamekuwa tofauti, kwani bunge la nchi hiyo limependekeza kwa kiasi kikubwa kupunguza kwa umri wa kuolewa mwanamke, ambapo hivi sasa bunge limependekeza kwamba umri wa kuolewa kwa mwanamke kuanze miaka 9. Hiyo ikiwa ni punguzo la miaka 9 ya sheria ya mwanzo ambapo wanawake waliruhusiwa kuolewa wakifika tu miaka 18. Mswada huu hauwapi haki nzuri wanawake ambao wanaona kuwa wanakandamizwa zaidi, kwa kuwa mtoto wa miaka 9 wa kike bado hawezi kuhimili majukumu ya ndoa. Ukiacha hivyo, hali ya kisayansi inaonyesha kuwa via vyake vya uzazi havijakomaa, hivyo kuna madhara mengi ya ndoa hizo. Wengi wanafananisha ndoa hizi ni kama ubakaji. Katika dunia sasa ambapo haki za wanawake zimekuwa zikionekana wazi, kumekuwa na mchanganyiko mkubwa wa mawazo, ambapo wengi wanaona hii ni ukandamizaji ukilinganisha na nchi za ughaibuni ambazo zenyewe wanawake wana nafasi kubwa ya kufikia hatua hata ya kugombea uraisi. Sasa wanawake wa nchi ya Iraq wanaona wenzao watawapita na kwenye kiwango cha mamlaka za kidunia hasa UNICEF na nchi zingine, inaonyesha kuwa Iraq wao wamerudi nyuma zaidi. Watu wengi wamekuwa wakiwa na maoni tofauti kwenye mitandao ya kijamii, ambapo sheria hiyo ambayo inaendana na sheria ya dini ya Kiislamu imeonyesha kutia doa dini nzima ya Uislamu, kwa kuwa dhana hii ndiyo ilitumika enzi za mitume. Sasa wengi wamesema kuwa haki za binadamu wamekomalia sana masuala ya jinsia moja, ushoga na kusagana, lakini wametupilia mbali kutetea masuala kama haya. Wengine wamewashutumu Waarabu kuwa ni watu wenye roho mbaya sana, hasa kufikiria jambo la kihuni kama hilo. Wengine wanasema kuwa hata Mtume aliwahi kumuoa msichana mwenye umri wa miaka 9, hivyo si ajabu kwao, na kama sharia inaruhusu basi waendelee. Wengine wanasema kuwa kwa miaka 9 mtoto anakuwa hata shule hajamaliza. Mtoto anakuwa hajui hata stadi za maisha na usafi. Anawezaje kwenda kumhudumia mtu mkubwa kama mwanaume? Mbaya sana ni kwamba umri wa mwanaume kuoa nchini humo haujapangwa kwa kuzingatia umri wa msichana atakayeolewa naye. Kwa mfano, picha inayosambaa mitandaoni ya moja kati ya ndoa hizo ni ile ambayo inaonyesha mwanaume ambaye ni mzee aliyefikia hatua ya kupata pension, yaani amestaafu kazi, akijiolea kasichana kadogo ka miaka 9. Wengi wanasema kuwa kazi ipo na hii ni ukandamizaji mkubwa utakaokiukwa sheria za dunia. Je, wewe unayefuatilia makala hii unaona umri sahihi wa mwanamke kuolewa ni upi? Comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kufollow chaneli yetu kwa masuala kibao ya kitaifa na kimataifa.